Mtazamaji wa Concept TV, karibu katika kujadili na kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanatuhusu sisi wananchi. Na kwa siku ya leo tunaangazia swala zima la starehe. Umekuwa ukiona watu wakifanya starehe na wewe ndio umekuwa ukifanya starehe, ama umekuwa ukisikia watu wanazungumza neno starehe ama dhana ya neno starehe. Hii ni Concept TV, mimi ni David Wakarungi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, na hapa nipo na Rajabu Mpilipili ambaye ni mwana sosiolojia kitaaluma. Anatuelezea dhana ya neno starehe, maana yake. Yeye ni mtaalamu, atatuambia hapa. Ndugu Rajabu, karibu sana.
Okay, nashukuru sana mwana Concept TV, karibu sana kama ulivyokaribishwa. Mimi ni ndugu Rajab Said Mpilipili, ni mwana sosiolojia chipukizi, bado si mbobezi sana, ila ni mwana sosiolojia chipukizi. Na kama ambavyo umefahamishwa kwamba tunazungumzia neno starehe, kwa sababu wote dunia hii tunafahamu starehe ni nini, umuhimu wake na kadhalika. Lakini ni kweli tunao ufahamu wa kutosha kuhusiana na neno starehe au tunakanganya na vitu vingine? Sasa wacha tuanze kuitazama starehe ni nini. Starehe ina maana nyingi sana kulingana na muktadha, yani mazingira ambapo neno hilo linazungumzwa. Lakini kwa ujumla starehe ni hali ama tukio ama shughuli ya kupumzisha mwili, kuushughulisha mwili ili kuupa furaha, kuutuliza mwili ama kufanya jambo lolote lile linalokupa furaha. Hiyo ni starehe. Kwa msingi mkubwa wa starehe ni furaha, utulivu pamoja na pumziko la moyo, mwili pamoja na akili. Kwa hiyo hapo ndipo tunapokuwa tunaigusa zaidi starehe. Sasa ziko aina mbalimbali za starehe ambazo wengi ndio tumekuwa tukifikiria ndio maana halisi ya neno starehe. Naomba niishie hapo kwanza.
Ndio, asante mtazamaji, utakuwa umemsikia ndugu Rajabu Mpilipili anavyofafanua na kuelezea kinaga ubaga maana haswa ya starehe. Labda kabla tujafika katika aina za starehe hapo, au tuanze na aina alafu swali langu litafuata. Kuna aina ngapi za starehe?
Kwa ujumla ziko aina nyingi za starehe kutegemeana na anayefanya starehe na dhumuni la starehe yenyewe. Lakini tunaweza tukazigawa tu katika makundi makubwa matatu. Sawa? Starehe ya kwanza ni burudani. Kwa hapa tunazungumzia aina yoyote ya kitu mtu anachokifanya au anachokisikiliza au anachokitazama kwa ajili ya kupata burudani, kwa ajili ya kuuburudisha moyo wake au kuuburudisha mwili wake au kuiburudisha akili yake. Hapo tunazungumzia starehe, ni aina ya starehe. Lakini pia aina nyingine ya starehe ni faraja. Faraja wengi hatujui kama ni sehemu ya starehe, lakini faraja ni starehe. Pale ile hali ya wewe kujipa nafasi au kupewa nafasi ya kupata tafakari au kuleta tafakari au kufanyiwa jambo linalokuletea furaha au utulivu wa nafsi yako, hapo tunasema starehe imepatikana. Kwa hiyo faraja ni sehemu yake, ni sehemu mojawapo au ni aina mojawapo ya starehe. Lakini kitu chengine au aina nyingine ya starehe, sasa tunazungumzia utulivu au mapumziko. Kwa utulivu au mapumziko, hii nayo pia ni sehemu ya starehe. Sasa mapumziko nayo tunayajua yako ya aina mbalimbali. Sasa tusiende huko, lakini ile hali ya wewe tu kupata utulivu wa nafsi, kupata utulivu wa akili, kupata utulivu wa kimaisha ni sehemu pia ya starehe, kwa sababu yote hayo hayaji ila tu ndani yake kuna furaha unayoipata. Kwa kama hakuna furaha kwa chochote unachokifanya ndani ya hiki kitu, wewe ukiwa kwamba unafanya starehe, hapo bado hujafanya starehe.
Asante mtazamaji, nadhani utakuwa unapata madini yenye uweledi wa aina yake kutoka kwa Rajabu Mpilipili, mwanasosiolojia. Sasa Rajabu, pengine mtu anaweza akajiuliza, wakati tunasoma Mtu angekuambia bana, ninavyofanya somo langu la hesabu, nikipataga muda wa kuanza ile kukokotoa na afanyeje, anakuwa kama anapata furaha hiyo inakuwa ni starehe, mbali na kwamba anakuwa anajifunza. Wale wanaopenda sana kukokotoa hesabu.
Ya, ni starehe kwa sababu hafanyi kitu ambacho kinamkwaza au kinamuumiza. Anafanya kitu ambapo ni sehemu ya furaha yake. Na ndio maana hata anapokuta akijikuta kwamba amefanya tofauti au amepata jibu la tofauti, linamuumiza kwa sababu tayari amepoteza ile furaha yake. Kwa hiyo ile sehemu yake ya kuiona kwamba hii pia ni sehemu ya starehe kwake inakuwa inapungua. Na ndio maana watu wa aina hii pia utawakuta hata si wazuri sana wa kushiriki kwenye aina nyingine za starehe.
Kwa hiyo sio starehe, sio mpaka ni muda huo niwe nimevaa, nimependeza, ninatoka nje labda kwenda ufukweni, kwenda wapi. Kumbe naweza nikaa ndani napika, alimradi nafurahi, ni starehe.
Hakika kupika ni sehemu ya starehe pia, kwa sababu unawafurahisha, unawapa furaha watu, wakati huo huo na wewe unafurahi. Unajua kuna kufurahi na kufurahisha. Ehe, sasa wewe ukifurahi halafu na wewe ukafurahisha, moyo wako una amani, si ndio? Moyo wako una utulivu. Sasa kama moyo una amani, kama moyo una utulivu, nafsi imefurahia kufanya kitu ambacho imefanya, unatarajia nini? Tayari furaha imepatikana na starehe imekamilika.
Ndio wenu katika kuiangazia taaluma ya sosiolojia na starehe. Starehe ina uhusiano wowote na tamaduni? Labda tamaduni hii unaweza ukaenda sehemu nyingine ikawa sio starehe, ama ni starehe inahusiana zaidi na swala la mwili na sio utamaduni?
Aha, hapa nilikuwa nazungumzia zaidi katika kwa mtu mmoja, yani tunasema individual. Lakini tunapokuja kwa jamii husika, kila jamii ina namna yake ya kufanya starehe na ina aina zake za starehe. Kwa kuna sehemu nyingine ikifanywa hiyo starehe kulingana na utamaduni wa eneo husika, hiyo sio starehe tena. Hayo itakuwa ni makwazo au inaweza kuwa matusi ama inaweza ikawa ni kitu kingine chochote cha tofauti katika jamii hiyo husika. Kwa hiyo starehe pia inafungamana na utamaduni, ndio maana nikatanguliza neno muktadha kwa maana ya mazingira. Mazingira ndio yanayotanabahisha au yanaweka wazi kwamba huu au hii tuichukulie kama starehe, lakini hii tuichukulie kama sehemu ya maisha tu ya kawaida ambayo jamii yetu inaweza kujikita nayo. Kwa mfano, kuna sehemu zingine wao wanastarehe baada ya mavuno lazima wastarehe. Unaona eh? Lakini kuna watu wengine wanaona ile sio starehe, ni kama kupoteza muda na rasilimali. Unaona? Kwa hiyo wao wale watakunywa pombe, watafanya shughuli mbalimbali, wengine watawacheza wari na kadhalika. Lakini kuna sehemu nyingine hivi vitu vikifanyika inaonekana ni sehemu ya ukandamizaji, pengine kwa mfano kuwafunda wari, kuwacheza wari ndani huko, mambo ya unyago na kadhalika. Wengine wanaweza kaona kama ni tofauti. Lakini ile kwa jamii ambazo zinafungamana na utamaduni huo, kwao hiyo ni sehemu ya starehe. Wanafurahi kwamba tayari mtoto wao ameshafikia katika mazingira fulani ya makuzi. Kwa hiyo ni amani kwao, ni furaha kwao kwenda kumandaa huyu mtu kuwa mtu mzima na kumkabidhi majukumu yake sasa kama mtu mzima. Kwao ni starehe ile pia.
Naam, ndugu Rajabu, na pengine sasa kuna uhusiano wa umri na starehe?
Hakika umri ni muhimu sana kuuangalia, kwa sababu sio kila starehe inafaa kwa kila umri, eh? Sababu kuna mtu mwingine starehe yake kunywa pombe. Sawa, eh? Sio kulewa, tuelewane vizuri. Kunywa pombe. Sasa huwezi kusema mtoto mdogo anywe pombe kama sehemu yake ya starehe, kwa sababu hata hajui hata maana yenyewe ya neno starehe na wala haelewi hata mantiki ya yeye kufanya vile. Lakini kama mtu anakunywa pombe kama sehemu yake ya burudani, hiyo kwake ni starehe na sio lazima alewe. Unaona? Kwa hiyo lakini vile vile pia kuna mambo kama ya wacheza kamari. Kuna sehemu nyingine kamari ni kitu ambacho kinakubalika, na watu wanalipia kabisa leseni. Lakini ile ni sehemu yao ya starehe, na wakati huo pia ni sehemu yao ya kucheza, ya kutengeneza pesa. Kwa ile pia nayo ina umri. Lakini kuna watu wengine starehe yao, yeye starehe yake tu ni masuala mazima ya mapenzi, kufanya mapenzi na kadhalika. Sasa hii huwezi pia ukasema kwamba mtoto mdogo naye aingie kwenye sehemu hiyo ya starehe kwa sababu yeye bado hajafikia kwenye huo wakati. Kwa hiyo starehe.
Asante mtazamaji, na tumai tuko pamoja na unaendelea kupata maarifa kuhusiana na starehe. Huenda hayo ulikuwa unayafahamu, lakini unazidi kufahamu kwa kina zaidi, na pengine kama ulikuwa uyafahamu kama mimi, ndo hivi tunazidi kuelimika. Na ndugu Rajabu, sasa pengine mtu anaweza akajiuliza ni vitu gani ambavyo lazima, yani ni kama sifa kuu za starehe. Maana umetueleza kuwa mtu lazima starehe, lakini tunaona pia unaweza nikaa nafanya starehe afu kuna nafaidika kiuchumi. Kuna vitu vingine vinaijenga starehe ili iwe starehe.
Aha. Kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba msingi mkubwa wa starehe ni furaha. Sawa? Kwa furaha ndio kila kitu. Yaani tuna starehe ili tupate furaha. Lakini pia hatufanyi tu starehe ili tupate furaha, tunafanya starehe pia kama sehemu yetu ya kuupa nafasi mwili kuanza upya. Yani wanasema una urestore mwili. Umefanya kazi ngumu, nini, unaona eh? Sasa unahitaji kufanya starehe, unahitaji kupumzika. Kama ambavyo tumetaja aina fulani za starehe pale, unahitaji kupumzika. Sasa kile kitendo cha kupumzisha mwili pia ni kufanya starehe. Sasa lengo la wewe kupumzisha mwili ni ili uweze kupata nguvu tena ya kuweza kufanya shughuli nyingine baadaye. Lakini vile vile tunafanya starehe ili pia kuziweka akili zetu sawa, kuzipa akili zetu utimamu ambao pengine ulipunguzwa au ulipotezwa kutokana na aina ya yaliyotukuta au yaliyotusibu au tuliokuwa tunayashiriki, kiasi kwamba yakatutaka tutumie, tuwe na matumizi makubwa sana ya akili kiasi kwamba mpaka tukawa tumechoka. Kwa hiyo starehe pia ina hilo inalolifanya kwamba kutusaidia akili yetu kupata ule utimamu ambao ulikuwa umepungua ama umeondoka kabisa kutokana na akili kuchoka. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba starehe inatupa utimamu wa kimwili, lakini pia starehe inatupa utimamu wa kisaikolojia, lakini pia starehe ni sehemu ya kujenga afya kama inafanywa kwa misingi na malengo yanayotarajiwa na kwa kiasi.